Mheshimiwa Aboubakari Assenga atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa Timotheo Mnzava ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi na mimi nichangie katika Wizara ya Ujenzi. Kwa ukweli kabisa, kwa dhati ya moyo wangu, ijapokuwa mimi na mgogoro kidogo na barabara yangu kubwa kule iliyopelekea mpaka nikakaa kwenye matope, lakini nimshukuru Mheshimiwa Waziri Injinia Chamrio, Januari mapema kabisa alitenga muda wake akaja jimboni kwangu. Kwa dhati ya moyo namshukuru sana. Lakini namshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha sasa kaka Emmanuel Tutuba. Kwa kweli kuna vitu ambavyo vilikwama kuhusu barabara yetu ya Ifakara Kidatu, na juzi nilikuwa kule site, amezungumza hata na yule mkandarasi, kwa hiyo naona dalili njema. Kwa kweli kwa dhati nimpongeze sana katibu mkuu huyu, na imani atatusaidia kutatua changamoto za barabara yetu ya msingi sana kutoka Ifakara kwenda Kidatu. Najua mgogoro huu waziri wangu wa ujenzi anafahamu fika kwamba barabara hii ni miongoni mwa barabara ambazo zimesainiwa na Wizara ya Fedha. Na mimi najua watu wangu wa ujenzi inawezekana kwenye mioyo yao hawajaridhika sana kwamba barabara hii imekuwaje kuwaje Wizara ya Fedha wakasaini mikataba na kati utaalamu katika Wizara ya Ujenzi. Namuomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na wataalamu wake na watu wa TANROADS wa mkoa wanafanya kazi nzuri, wanafanya vizuri, watusaidie kuendelea kuifuatilia barabara ya Ifakara Kidatu kwa sababu ndio barabara ya ajenda yetu kubwa ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikaa chini kwenye matope kwa sababu nilikaa na wananchi kuanzia saa 5 usiku. Barabara ilikuwa haipitiki mpaka saa 5 asubuhi. Na ukiniruhusu Mheshimiwa Naibu Spika, hata hapa bungeni nitakaa endapo waziri kwenye majumuisho yake ataniambia kwamba barabara hii itakamilika kwa kiwango cha lami kama naibu waziri alivyowahi kujibu bungeni hapa kwamba Oktoba safari hii itakamilika, ijapokuwa ni muda mfupi sana. Kwa hiyo ukiniruhusu Mheshimiwa Naibu Spika, nitakaa hata hapa. Lakini naomba kusisitiza Mheshimiwa Naibu Spika, nikae Mheshimiwa Naibu Spika.
Hapana, hapana Mheshimiwa.
Huo ni msisitizo Mheshimiwa Naibu Spika kwamba barabara hii tangu 2017 mpaka sasa hivi ni mvutano.
Tutaweka utaratibu mzuri, usiwe na wasiwasi. Wale wanaotaka kumwonyesha Mheshimiwa Waziri kwa vitendo, kuna mzee wa sarakasi, kuna wewe unataka kukaa, kuna mheshimiwa pale anataka kugalagala.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu
Tutafanya hilo jambo nje pale, tutaweka utaratibu mzuri.
Mheshimiwa Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba dakika zangu Mheshimiwa Naibu Spika, dakika zangu kwa sababu 5 ni chache. Mheshimiwa Naibu Spika, hili nisishike shilingi, na mimi naomba uniweke kwenye orodha ya watu watakaoshika shilingi. Mgogoro tumejadili wilayani, tumejadili mkoani kwenye kikao mpaka cha RCC na wabunge wa mkoa wa Morogoro na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ikaonekana kwamba mjenzi, contractor na consultant wana mvutano mkubwa kuhusu barabara hii na unachangia kuchelewesha barabara hii. Sababu gani? Kuna nje ya nchi huko walipata tenda pamoja wakagombana, wamekuja site wanagombana. Sasa tukashauriana, mmoja yule hasa consultant anatakiwa aondoke, hapishe ili kutafuta mtu mwingine wa kusimamia barabara ile, barabara ile iweze kwenda. Na mimi nimefuatilia Mheshimiwa Naibu Spika, inaonekana consultant kuna mkubwa huyo anamtetea, na mimi sitaki kumtaja jina hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri tumezungumza naye jambo hili na ameniahidi kwamba imekaribia muda mfupi huyo consultant amalize mkataba ili twende vizuri. Mfano nitakupa Naibu Spika. Kwa mfano barua ambayo mkandarasi ameandika kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha ambaye ameifanyia kazi kwa kiwango cha 90%. Anasema kuchelewa kwa GN na exemption ndani ya miezi 40 wamepata GN mara 9. Barabara hii haiwezi kukamilika, na barabara hii ina mgogoro mkubwa sana Naibu Spika, na imeahidiwa na viongozi wa chama akiwemo Spika alikuja kwenye jimboni kwetu kuomba kura. Sasa nakuomba Mheshimiwa Waziri, tusishikane shilingi, mimi nataka majibu ya huyu consultant anaondoka lini.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mfano ndani ya miezi 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Dakika zangu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Assenga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nampa taarifa Mheshimiwa Mbunge kwamba kilicho pamoja na mambo mengine kilichofanya mradi huu uchelewe kwa muda mrefu ni kitendo cha Wizara ya Fedha kusaini mkataba na ikashindwa kujiombea exemption, kitu ambacho kwa mujibu wa sheria hakiwezekani. Asante.
Mheshimiwa Aboubakari Assenga, unaipokea taarifa hiyo?
Taarifa murua, taarifa bora kabisa. Kama nilivyosema Mheshimiwa, nimewaomba watu wa Wizara ya Ujenzi wasiwe warizike kwenye mioyo yao, ijapokuwa barabara hii ilisainiwa na wizara nyingine. Na imani chini ya Katibu Mkuu mambo mengi yataenda. Mfano tu mwingine, ndani ya miezi 5 Consultant amembadilishia contractor makaravati, amemuongezea makaravati karibu 15. Anazidi kutengeneza ucheleweshaji. Kwa hiyo baba, mimi nakuomba sana Mheshimiwa Injinia Chamrio, nisaidie libebe hili, washauri wale watu wa Wizara ya Fedha washaurike, kwa sababu wewe ni mtaalamu, umeingia kwenye mikataba na ujenzi wa reli ya kisasa, viwanja vyetu vya ndege, kununua ndege. Hii kilomita 66.9 itakushindaje? La pili, kwenye kugusia kwenye barabara hii Mheshimiwa Waziri, na kuomba tu angalau kule kijijini kwetu kila tarafa ina vituo vile vikubwa ambavyo vinafanywa kama masoko. Mtakapoendelea na design na marekebisho, msaidie kuweka vile vituo na taa angalau za barabarani ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu wanakuja barabarani kuuza ndizi, kuuza karanga. Kwa hiyo barabara ile ikidesainiwa ikawa na maeneo makubwa ya vituo itatusaidia. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, barabara hii katikati ina kituo kinaitwa Mang'ula Kona. Hii Mang'ula Kona ni kona hatari sana pale, ajali zinatokea mara kwa mara. Sababu gani kuna kona? Kwa sababu kuna mita 50 kwa 100 za eneo la TANAPA zimeingia barabarani. Nimemwomba Waziri wa Maliasili na Utalii, ameniambia anaweza kutusaidia. Tunaomba utusaidie injinia achonge apanyooshe pale ili kuondoa ile kona ambayo imeitwa kona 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 na inasababisha ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana nisaidie. Jambo lingine ni kugusia kuhusu kiwanja cha ndege cha Ifakara. Kuna kiwanja cha ndege, ndege zinatua kwenye kiwanja kile cha vumbi. Mji wa Ifakara ni mji una mzunguko mkubwa wa pesa. Wafanyabiashara wale wanaambiwa zikija ndege mara kwa mara, kwa mfano 100,000 200,000 waende Dar es Salaam, watapanda wataenda, na mji wetu utaendelea kuboreka sana. Naomba sana Naibu Spika, nakushukuru. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Innocent Seba.